As many of that opinion say aye. Will as many of the contrary opinion say no?
Kibwagizo cha makosa yaliyochochea msururu wa juhudi za kutaka kurekebisha kosa hilo. Wakati huo washukiwa sita wa Ocampo walikuwa wameshatajwa.
The ICC is a colonial imperialist court.
Yes, we can withdraw, and that should be now, immediately, and that should be a lesson not only to Kenyans, but for the whole of Africa and the oppressed part of the globe.
Let us not allow ourselves to sell ourselves wholesale to the international community like people who have no dignity, people who cannot do their own things.
Kilele chake kikiwa tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 2010 kupitia mswada uliowasilishwa na mbunge wa Chepalungu wakati huo Isaac Ruto, ikiwa ni mara ya tatu kujaribu kuiondoa Kenya kwenye mkataba wa Roma. Kisa na maana kuwa siasa zimeingizwa kwenye swala la ICC, Martha Karua akiwa wa pekee kupinga mswada huo.
This is a sad day for Kenya, and we should not withdraw from the ICC process merely because it is politicians and top people who have been named.
Azimio la bunge likiwa kesi za ghasia za baada ya uchaguzi zishughulikiwe na mahakama ya humu nchini na kwa Rais Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga waiandikie Umoja wa Mataifa azimio hilo la kujiondoa. Mtafaruku baina ya wawili hao ulizima swala hilo hapo. Raila badala yake akipendekeza kesi zilizoko mbele ya ICC zirejeshwe nchini.
Wale wale ambao walisema "Don't be vague, say Hague." Wakilipoona sasa Ocampo anakuja, sasa wanaanza kutetemeka. Wanasema, "Oh, hatutaki watu wetu wapelekwe Hague. Kenya is not a failed state. Hao watu tuwashtaki hapa." Nasema basi. Lakini hiyo ndio tulikuwa tunataka kama serikali.
Juhudi hizo zilipokosa kufua dafu, Rais Kibaki alimjukumu makamu wake Kalonzo Musyoka kuanza msururu wa kutafuta kesi hizo kuahirishwa kwa sababu ni tisho la kiusalama. Musyoka alikutana na marais mbalimbali wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama kuwarai kuunga mkono juhudi hizo. Kilele kikiwa kukutana na mataifa yenye usemi kwenye shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama na hatimaye mkutano na Katibu Mkuu Ban Ki-moon. Juhudi zote hizo ziligonga mwamba.
That's not how we see it. We see people who are perhaps threatening to cause disturbances if the ICC cases go ahead.
Kabla ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta, naye pia aliendeleza juhudi za kuwarai mataifa jirani wakiwemo marais Jakaya Kikwete wa Tanzania, Paul Kagame, Yoweri Museveni na Riek Machar wa Sudan Kusini. Juhudi zake zikionekana kuzaa matunda baada ya uchaguzi wa urais pale viongozi 54 wa Muungano wa Afrika walikutana na kuazimia kwa kesi kuwahusu Wakenya zilizoko ICC zirejeshwe nchini.
The intention was to avoid any kind of impunity and so ill governance and crime. But now the process has degenerated into some kind of race hunting.
It is not in the interest of the ICC, the Security Council, the African continent, and relationships between the three to see further humiliation of African people and their leaders by an unfair criminal justice system.
ICC ilipuuzilia mbali azimio hilo na kusema kesi zilizoko ICC zitaendelea. Na sasa Bensouda ameruhusiwa kuongeza mashahidi wawili zaidi katika kesi dhidi ya Ruto na Sang. Je, tamati ya juhudi zote hizi itakuwa ni ipi na manufaa yake kwa wananchi ni yapi? Ni dhahiri kuwa hata Kenya ikifaulu kujiondoa kwenye mkataba wa Roma haimaanishi kuwa Mkenya hatawahi fikishwa kwenye mahakama ya ICC. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.